Yes, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pita pita zangu kwenye mtandao wa kijamii, kuna bifu ambayo inajitokeza kati ya msanii mkongwe wa Bongo Flava ambaye anajulikana kama Khalid Mohamed maarufu kama TID. Kumbukwe ya kuwa Khalid Mohamed maarufu kama TID ni msanii ambaye anakubalika Afrika ya Mashariki, jamaa ambaye amepata umaarufu zaidi kutokana na umahiri wake wa kutunza nyimbo na vilevile kuandika mashairi. Sasa ameingia kwenye bifu kali na msanii mwenza ambaye anajulikana kama Harmonize baada ya kuposti picha ya Harmonize na kuandika hivi: "The worst ever bongo artist hairstyle, short, black, ugly and blonde." Anasema ndiyo hairstyle mbovu zaidi kuwahi kutokea maeneo ya Bongo, fupi, nyeusi, sura mbaya, alafu akasema blonde, alafu baadaye akaweka emoji kadhaa za kucheka. Sasa sijui kama anajaribu kumtania Harmonize ama wanajaribu kutengeza kiki, kwa maana hii ni kitu ambacho huwa hakijawahi fanyika kwa TID, yeye kuposti picha ya msanii yeyote kulingana na muonekano wake na baadaye kuanza kumchamba. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imeandikwa na TID, na wengi wanasema kuwa hii inaonekana kuwa TID anajaribu kutafuta attention kutoka kwa Harmonize, na bado Harmonize bado hajamjibu. Sasa ni posti ambayo aliweka masaa 7 zilizopita. Kuna huyu ambaye anajulikana kama _blessed.army10 ameandika da, akaweka emoji ya kucheka, alafu Dylan_interiors akaweka emoji kadhaa za kucheka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Dominic Muchu ameweka emoji kadhaa za kucheka. Shomi_Tozi ameandika vijuvenga, alafu akaweka hashtag pale. Godi_Balu ameweka emoji kadhaa za kucheka. Alafu Kevin_latest_style amesema kama mnafanya kick it's okay, lakini kama ndio unamdiss really, mimi naona kama maana wewe zama zako zimeisha, acha chuki, maana kwenye maisha ukichanganya chuki, hasira, umaskini, lazima uwe kero kwenye jamii. Alafu mwingine anajulikana kama Mchomvu_0101 ameweka emoji ya kucheka. Alafu Abdul Jalama ameandika mwenzio Baba Levo akimbilia polisi kushtaki, endelea kumnawa Konde. Ikumbukwe ya kuwa kuna enzi fulani Konde alimvaa Baba Levo vibaya zaidi baada ya wao kuzinguana katika maeneo ya kubeti. Alafu huyu anajulikana kama Mila_Swahili_food anasema ngoja kukuchee utajitafuta. Alafu itsdory.martina akaandika da, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anajulikana kama ky_Kayandra ameandika ngoja Konde amke aseme bombo kla, tutajua haujui. Alafu Chari_designer akasema sisi tunamtag kabisa, hatutaki tabia za kike. Alafu akamtag Harmonize. Mwingine anajulikana kama Muro_landscaping_design.co_tz akasema Kelvin Emmanuel mzee kigogo hapa itakuwa ana hasira ile ya furaha, baba atafutiwe kitu cha kumponza huyu. Alafu Karel Glow Cosmetics akasema ndio maana ulipigwa ukatolewa manundu. Alafu Darlington Davis akasema tafuta pesa mzee. Huyu anajulikana kama Kati Tech akasema tu da. Alafu mwingine anajulikana kama watoto wadogo Ibra_Nation akasema watoto wadogo. Sasa hii ni kauli mbiu ambayo huwa ni very very common na TID. Alafu mwingine anajulikana kama Am Official Victor akasema elders with jealous. Alafu Alfred Sebastian akasema wivu. Saidi_Nkole akasema jealous people never win. DJ_Matrix_254 akasema sasa na wewe ni kipara hauna nywele, utamshauri vipi mwenye nywele? Hebu tuliza komwe. Alafu Nick Junior 4 akasema yeye ana kwake, lakini wewe bado upo kwa wazazi wako hadi umri huo. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa TID ameweka picha ya Harmonize na nywele mpya ama style mpya ama mtindo mpya Wa nywele. Kumbuka ya kuwa Harmonize aliamua kabadili muonekano, ambapo nywele wake ama kichwa chake ukiangalia vizuri una rangi ya ugorogoro hivi, alafu vile vile baadaye pia alijaribu kuambia watu ya kuwa amenyoa, amebadili muonekano, lakini tena amerudia tena hii, na ndio kwa maana TID akajaribu kuweka picha yake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na anajaribu kumchamba, anasema kuwa the worst ever bongo artist hairstyle, short black ugly and blonde. Anasema kuwa ndo style mbovu zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania, na anasema ni fupi, nyeusi, sura mbaya, alafu blonde. Akaweka emoji kadhaa za kucheka. Sasa sijui kama anajaribu kumtania tu Harmonize ama ameaminisha kile ambacho anachokisema, lakini bado tunasubiri kuona kile ambacho kitakotokea, kwa maana Harmonize sijui kama ataichukulia hali hii kwa uzito wa kiasi gani na vile vitu ambavyo pia vitafanyika kati ya Harmonize na msanii mwenza ambaye anajulikana kama TID. Kwa hiyo ni Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.